Niambie.
Uliniahidi ushindi mwingi, uliniambia burudani itakuwepo, tumeishuhudia.
Nilikwambia ni amini yani. Usimeiona? Umeiona burudani, mimi ndo kazi yangu.
Ilikuwaje kwanza pambano la kwanza unashinda tangu ucheze mapambano mengi?
Unajua nini? Kwanza huwezi amini yani, si ushaingia professional. Kwa hiyo professional kuna mabondia sana wazuri. Na ndio maana mwanzo nikakwambia kwamba waambie wajiandae, Osama anakuja. Kwa sababu Osama anakuja na hii hapa ndio ya kwanza naenda hivyo. Kwa hiyo usiache kuambia kwamba Osama mimi niko njiani nakuja. Alafu kitu kingine nakwambia, huyu hakujua mwenzake kwa nini kakimbia.
Aise, nini kilimkimbiza mwenzie?
Hakujua. Aliogopa kunyeshewa, si unajua acha inyeshe.
Tuone panapovuja.
Osama, umeshinda kwa mara ya kwanza kwenye upande wa professional.
Naam.
Pengine hii umejisikiaje kwa siku ya leo?
Mimi nimejisikia furaha kwa sababu ndo mara ya kwanza na naweza kusema acha inyeshe. Najua hii sio ya kwanza tu, zingine watanyeshewa wengi.
Saidi Faraja amekukimbia, sasa una lipi la kumwambia?
Alijua moto wangu kwamba huyu mtu nikikutana naye itakuwa hivi. Sasa mimi ninachomwambia bado namtaka kwa sababu katukana sana.
Bado namtaka Said Faraji.
Bado namtaka hata kama akasema sasa hivi si nimetoka kucheza, hata kama akasema sasa hivi bado namtaka aje Fadhili.
Mwambie ipigwe tu.
Yaani tena inanyeshewa tu hata mara 10 yani. Yaani bado namtaka.
Sasa una lipi la kuambia mabondia ambao ni vimbelembele wanachonga sana dhidi ya Osama?
Bana mabondia ambao nawaambia wanaenda mbele mbele kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu bana kila mtu ana riziki lake siku zote. Siwezi kumzibia mtu riziki. Na ndio maana kauli yangu nawaambia kwamba uzito wangu mimi wajikamatie. Osama Arabi K Korosho nakuja. Nakuja kivingine. Ngumi ndo kazi yangu. Saidi Faraji huyo kakimbia, alijua kinachotaka kumkuta. Mashabiki zangu, viongozi wangu, mkuu wa mkoa Kanali Mohamed Abasi, DC wangu Dastan Kioba kaniandaa vizuri kimazingira, na ndio maana mpaka leo mimi ndo bondia kwanza kufika Arusha. Yaani mimi ndo bondia kwanza kufika Arusha.
Fika Arusha.
Yaani kuacha mabondia wote.
Mabondia wote.
Nimepata nguvu kutoka kwenye Saidi Faraji si alishatoa maneno na ndio maana kakimbia.
Ulipania?
Yeye alishatoa maneno ndio maana kakimbia.
Ukaambia mimi nakuja.
Mimi nakuja afu mapema tu, yani ujue kwa naam.
Osama, nje ya boxing umeonekana kuwa ni mtu ama bondia mwenye ushawishi mkubwa kwa viongozi na kwa wanamtwara. Pengine siri ni ipi?
Nidhamu, nidhamu. Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama nidhamu na disiplini. Mimi na imani hata wewe, si unaona leo unanifanyia interview hapa. Ukitoka hapa mimi na imani utatoka na mapenzi na Osama. Hakuna kitu kizuri kama nidhamu brother. Yaani hivyo ukiwa na nidhamu unaishi vizuri na jamii ambayo imekuzunguka. Mimi namshukuru Mungu kanitengezea nidhamu kwenye mashabiki zangu na hata yule asionipenda mimi nampenda. Yaani ndio nilivyo. Na ndio maana hata Meja Semunyo kanipa hii mechi. Namshukuru sana kwa nidhamu yangu tu.
Osama, umekutana na bondia ambaye hakuwa amejiandaa kwa ajili yako, ila tu alijitokeza kwa sababu Said Faraji alikimbia. Hii imekupa changamoto, pengine alikuwa mzito sana kumwangusha au ilikuwaje?
Kwanza hapo hapo sister, mimi sijajiandaa kwa ajili yake yeye. Yes, anasema hajajiandaa kwa sababu yangu mimi.
Yeye hajajiandaa na yeye.
Mimi mwenyewe sijajiandaa kwa sababu yake yeye. Mimi hujui nimehuzunika vipi kumkosa Saidi Faraji. Mimi nimetrain kwa sababu ya Saidi Faraji.
Umehuzunika? Ila huyu kajileta.
Kajileta tu, yani ndio maana mimi yani ndio maana mchezo umekuwa vile huyu kwa kumpiga tu KO.
Kwa hiyo ukaona utoe burudani kwanza.
Mimi nilitrain kwa Saidi Faraji kumpiga KO tu, na ndio maana nilikuwa nacheza ngumi chache hivyo. Huyu hapa mimi na uhakika kanizidi kilo 1.
Kakuzidi kilo moja.
Osama, tumeona mchezo wako Songea, lakini pia tumeona mchezo wako Mtwara. Umekuwa na mabadiliko makubwa sana. Pengine unajiona wapi kwa miaka mitatu au miaka miwili inayokuja siku za usoni?
Kamkubwa mimi watu ndo wananiona. Na mara nyingi watu ndo wananiambia mimi wananiona mbali sana kutokana na tu na nidhamu yangu. Yaani kitu kikubwa ni nidhamu. Uwezo kwanza hata mazoezi yenyewe yanaanzia nyumbani. Endapo utakuwa na nidhamu na wazazi wako na ndugu zako hata na marafiki zako. Kwa hiyo mimi nimejitrain kwanza nidhamu, na ndio maana nikienda mazoezini nafanya kila kitu ambacho na nini. Namshukuru sana mwalimu wangu, yeye ndo kafanya kazi kubwa kunibadilisha mimi mpaka nikashinda hii game na kucheza mchezo mzuri. Hakuna kitu kingine, ni kocha tu.
Wanamtwara anakutazama pamoja na mkuu wa mkoa Kanali Abasi. Una neno lipi la kuwapelekea kule Mtwara?
Yaani sina kitu kingine kamkubwa, mimi zaidi ya shukrani. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anaweza kuwalipa, sio mimi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwasogeza, kwa kuniona kijana wao. Lengo letu kuifungua Mtwara kimataifa na ndani ya nchi. Na imani mimi Mtwara nitaifikisha mbali kwenye tasnia ya masumbwi. Leo kesho tuna enjoy hapa, tuna enjoy hapa leo hapa nasema tarehe ngapi leo?
Tarehe 26.
Tarehe 26 mwezi wa 12. Kamkubwa kauli hii nayo kichwani. Mimi nakwambia mimi Mtwara naiweka mbele, Tanzania pia naiweka mbele. Mwenyezi Mungu atupe uzima, inshallah Mungu atabariki.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Asante, asante sana.